Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari the Boss Lady inasemekana kwamba alitaka kutapeliwa pesa na watu ambao kiukweli inasemekana kwamba walikuwa wanataka kutumia brand yake pasipo kuweza kumlipa chochote. Sasa inasemekana kwamba kuna event ambayo alitakiwa ahudhurie, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufika. Ni kwamba alitakiwa alipwe 50% advance afike kwenye event, lakini baada ya hapo aweze kupewa 50% nyingine. Sasa PCK ambaye ni jamaa mmoja kutoka Burundi, inasemekana kwamba alikuwa ndiye amesimamia hiyo show na pia alikuwa amempatia kiasi hicho cha pesa Zari the Boss Lady. Sasa basi story kamili ni kwamba ziko katika mitandao ya kijamii huko Instagram, ni kwamba mmoja akasema kumekucha, naona Zari kakiwasha huko hivi ana nini lakini, alafu yuko serious Boss Lady kweli, amekula hela akachimba, yani amekula pesa alafu tena akapotea. Sasa ni kwamba huyu jamaa alilalamika kwamba aliweza kumpa Zari hela asilimia 50, lakini Zari hakuweza kutokea. Ni kwamba alitakiwa amlipe asilimia 50, lakini baada ya event atamalizia asilimia zile nyingine zilizobakia 50%. Zari alipopigiwa simu akageuka akasema kwamba mimi nimalizie yote 100 ili niweze kutokea. Sasa mmoja akasema patapeli wa Kiganda kakutana na tapeli wa Kirundi. Sasa sijui nani ana afadhali hapo. Ngoma draw. Akimaanisha kwamba Zari kutokea Uganda na mwingine kutokea Burundi, hapa ni ngoma draw. Yani wote ni matapeli, yani nani sijui ana afadhali hapo. Haya, mkisema huyu PCK kambulia patu, PCK ni tapeli, ni kiki anatafuta. Asipewe kiki ni muongo, yani ni muongo, anapenda sana kiki. Mwingine siku akimsema na Hamisa uje uposti, maana huyu kila mmoja ni ex wake. Hata wewe Soni atasema wewe ni wake na yeye ndo kakulisha matunda hadi ukanenepa, muongo huyo. Mwingine nilichogundua huyu kaka anapendaga masifa na stori zake za kutunga ise. Natamani Zari amchukulie hatua ili siku nyingine asirudie tena. Yaani akimaanisha kwamba PCK ni muongo. Yaani anachozungumzaga ni muongo, na siku moja alishasema kwamba mastaa wengi wa Bongo ni alishai kutembea nao, au sio? Kwa hiyo ni mtu fulani hivi wa drama drama sana. Mwingine akaja akasema kwamba huyu tatizo huyu Pimbi naye aleweki, yeye vita yake ni wanawake tu. Nikisema huyu tapeli ni tu, kwani nani amjui kama kweli atoe ushahidi? Yaani nani asimfahamu kwamba huyu jamaa ni tapeli? Aje hapa watoe ushahidi. Unasema wakati wanapeana walitushirikisha. Huyu kazidi ujambazi, ndio maana mdomo umepinda. Unasema huyu naye tushamzoea na kiki zake. Zari naye hachelewi kumjibu neno Insta stories ya Zari. Unasema huyu anatafuta kiki, Zari hana shida na pesa. Unasema which is your sister crazy or what? Mwingine anasema which is your sister? Ni ujinga au ni nini? Kwa anavyosema kwamba Zari ni sister anakosea sana. Haya. Sasa kupitia ukurasa wa Zari Insta story ni kwamba aliweza kuzungumzia kuhusiana na swala lake hilo ambalo lilionekana kabisa kwamba ni tatizo kidogo, kwa sababu kiukweli inaonekana kabisa kwamba wameshindwana kulipana, na pia inasemekana kwamba Zari alikuwa ameshapokea pesa, lakini sasa inasemekana kwamba alitakiwa aweze kumalizia pesa hizo nyingine, yani itakiwa huyu jamaa amalizie kiasi hicho asilimia 50 ili aweze kufanya hiyo event. Sasa kupitia ukurasa wa Jemo Udaku naye pia atakuwa ameweka hii habari. Hiyo nilikuwa nimesoma, ilikuwa ni kwenye upande wa Karima Story. Haya, mwingine akaja hapa, no, hii ilikuwa ni ya Ni Karima Story ndio aweza kushare, lakini Juma Udaku ameshindwa kabisa kushare hicho kitu huku Karima Story ambayo tunajua kabisa kwamba ni watu ambao hawapatani na Zari, basi aliweza kuweka kitu kama hicho. Kwa wewe kama shabiki una maoni gani kuhusiana na hili? Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.